Fikiria mara mbili kabla hujanunua hiki kitu. Kitu chochote kinachouzwa katika hali ya matatizo, mtu anakuambia nina matatizo sana, nauza gari langu, na matatizo sana, nauza hiki kiwanja, nina matatizo sana, nauza kitu fulani, nafanya kitu fulani. Kabla hujakinunua, hakikisha unafanya zoezi la kujitenganisha na energy ya matatizo anayokuwa nayo huyo mtu anapouza hicho kitu. Hii ni sayansi ya energy. Mimi nikiwa na uchungu na maumivu na huzuni, kila kitu changu nakipakaza bila mimi kujua, nakipakaza hiyo energy, na hiyo kitu kinakuwa na contamination ya hiyo energy, kina vibrate katika frequency ya kile ambacho kimekizunguka. This is typical energy science. So mimi ninapochukua hiki kitu najiungamanisha na frequency ya chini ya kule ilikotoka. We ni shahidi. Naomba uniambie kwenye comment hapa, umewahi kuexperience kwamba unanunua kitu alafu kinakuja kinamaliza hela zako? Unanunua gari linakuja ndo linakuwa kama linakula hela. Umenunua mashine inaharibika kila siku. Unakileta kitu alafu unashangaa ndo kimekuja kama kuporomosha kitu. Huja experience hichi kitu? Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu these are frequencies, hizi ni energies. Na ukiangalia hata zile science movies za investigation, ukipita mahali ukiingia kwenye chumba, kuna science ya kuweza kusense vibration zako zilizokuwepo pale, unaacha ile energy imprint. Ndio maana nasema ingia kwenye haya madarasa ya energy, ujifunze namna ya kufanya energy cleansing, ku cleanse aura yako, ku cleanse kitu. Kitu kinakuja, unajifunza namna ya kuspread energy yako na kusafisha kile kitu energetically. Huu sio uchawi. This is science, na hata watu traditionally huko nyuma wamekuwa wakifanya. Sasa wewe unafikiri ni kama vitu vya nani? This is energy. Kwa hiyo ningekuencourage sana kuingia kwenye haya madarasa ya energy, ujifunze kwa ndani na namna gani ya ku-apply hivi vitu na namna gani ya kutumia techniques mbali. Program ya energy ni darasa lilianza jana, lakini bado unaweza ukajoin. Ni darasa la mwezi mzima, alafu imagine mwezi mzima, pengine hata itazidi na nusu, tunakuwa darasani, alafu unalipia 10,000 tu. Nitumie neno energy pote kwenye chat box hapa, nitakutumia maelekezo, ama inbox WhatsApp 0755633711 au popote pale DM, nitumie tu neno energy, alafu nitakufuata, nitakupa maelekezo ya namna ya kujoin kwenye program. Hebu tuambie uzoefu wako wa hivi vitu ulivyovinunua. Ukipekua utagundua havikutoka kwenye positive energy, vimekuja kwako kupitia energy ya chini. Thank you so much. Share experience yako na mimi.